BMG pamoja daima.
Mtazamaji wa BMG TV, tunaendelea kukuletea utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa jijini Mwanza. Na hivi karibuni, baada ya kukuonesha utekelezaji wa mradi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, tuliweza kupokea baadhi ya maoni kutoka kwa wasomaji wetu na watazamaji wetu ya kwamba tuwaletee habari kuhusiana na utekelezaji wa jengo la mizigo katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Na siku tatu baada ya maombi hayo, hii leo Novemba 15 mwaka huu 2019, BMG TV imegonga hodi katika jengo hili la mizigo katika uwanja wa ndege wa Mwanza, tayari kukuletea taarifa za hapa na pale kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Mimi naitwa George Binagi JB Pazo kutoka hapa BMG TV Online Mwanza. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Geoffrey Asulumenie, mimi ni mhandisi mshauri kwa cheo najulikana kama mhandisi mkazi. Mradi wa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Mwanza unahusisha miundombinu mbalimbali. Upande wa jengo la mzigo, kiwanja hakikuwa na jengo la mizigo, tulikuwa tunatumia sehemu ile ya abiria, sehemu ya passenger apron, pale ambapo abiria wanapandia ndege, kuna kajengo ambako kalijengwa kwa muda kwa ajili ya mizigo, lakini ile mizigo mara nyingi ilikuwa inapakiwa kwenye ndege za abiria, ila sasa hivi tumejenga sehemu mahususi maalum kwa ajili ya mizigo, na hili jengo cargo terminal building limejengwa kwa ajili ya mizigo, ambapo mizigo tunaita dry cargo, mizigo ambayo haihitaji kuhifadhiwa kwenye hali ya hewa ya kiwango fulani, na vile vile tuna mizigo ambayo inaita perishable goods ambayo inahitaji ubaridi wa kiasi fulani. Kwa hiyo hili jengo la mizigo limegawanyika sehemu mbili, moja ni kwa ajili ya dry cargo na ingine kwa ajili ya perishable goods. Labda kwa haraka haraka na kwa watu wa utambuzi wa haraka ni kwamba kuna cold rooms kwa ajili ya mizigo ambayo inaharibika, na kwenye cold rooms unaweza kusafisha maua, unaweza kusafisha nyama, unaweza kusafisha samaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuanzia tuna imani kwamba hili jengo litakidhi mahitaji ya wafanyabiashara, wakulima ambao watakuwa wanasafirisha mazao yao kwenda nchi za nje, hata Dar es Salaam. Hapa sasa hivi kila kitu, jengo limekamilika, mifumo yote imewekwa. Kilichobakia sasa hivi ni kuunganisha tu umeme. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinasubiriwa kufungwa kwenye kituo cha kupokea umeme. Ikishafika hiyo ambayo tunategemea kufika kuwasili hapa site ndani ya wiki moja, baada ya hapo ni kuunganisha tu, kwa sababu mifumo yote ndani ya majengo na sehemu zingine imeshaandaliwa. Kwa hiyo ni kuunganisha tu kutoka kwenye kituo cha umeme, alafu litakuwa tayari kwa matumizi. Thamani yake iko kiasi cha bilioni 4. Sio jengo peke yake, kuna mifumo, kuna ma x-ray, kuna hizo cold rooms, na kama unavyoona ili paa ni la aina yake, kwa hiyo gharama yake ni kubwa kidogo. Kwa wakati mmoja inategemea sana mizigo, lakini upande wa dry cargo tuna square meter kama 3,000 ambapo mizigo inaweza kupangwa huko, lakini upande wa cold rooms kuna uwezo wa mita za ujazo 560. Hiyo ni sehemu kubwa na inategemea na biashara itakavyokuwa, lakini tuna imani kwamba itakidhi kwa matumizi ya awali ya hili jengo. Lakini vile vile wenzetu wa mamlaka ya ndege wametenga maeneo ambapo kama mizigo itaendelea kuzidi, kuna wadau wanaweza kuruhusiwa kujenga majengo mengine kama ilivyo Swissport Dar es Salaam.
My name is Yuzam Xiong. I'm from Beijing Construction Engineering Group. I'm the project manager of upgrading of Mwanza Airport. The progress of this project upgrading of Mwanza Airport is nearly to the end, actually. You could say it is like 99% completed.
We're just waiting for repair some of the snags and also cleaning of the site and etc. like that. So it's nearly to the end.
Amesema majina yake yanaitwa Shaw, anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi ya Kichina inaitwa Beijing Construction Engineering Group. Yeye ni meneja wa mradi. Kwa kifupi amesema mradi unaendelea vizuri huko 99%, imebaki 1%. Ambacho anakifanya sasa hivi ni kuna yale mapungufu yaliyojitokeza kujaribu kuyafanyia kazi, lakini pia na usafi wa eneo. Kwa hiyo kwa kifupi mradi uko 99%.
Asante sana kwa kuitazama BMG TV online moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza. Yes, kutoka katika jengo hili la mizigo lililopo katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Mimi ni George Binagi, GB Pazo. Ombi langu kwako ni moja tu, tafadhali subscribe hapo chini ili uwe unapata taarifa zetu kila tunapoziweka hewani kwa wakati kabisa. Hadi wakati mwingine, tafadhali kama una maoni tuambie, ungependa tuweze kutembelea mradi gani ili tuweze kuonyesha juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Hadi wakati mwingine, bye bye.
BMG pamoja daima.